Kwa majina naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, naimilikiwa na kijana mmoja hivi handsome boy wa miaka 19, Lucas Mwalongo. Leo nataka niongee na vijana wangu, sijaongea na nyinyi muda kidogo. Nataka niongee na vijana wangu kwa habari ya maisha. Mwaka 2025 ni mwaka mmoja mzuri sana. Ni mwaka mmoja wa baraka. Ni mwaka mmoja ambao watu watashika pesa ambazo hawajawahi kushika mwaka 2025. Lakini ninakuhusia kijana wangu, umezoea kushika pesa, umezoea kushika pesa na kuharibu, huna akaunti hata ambapo unahifadhi fedha zako. Simu sio mahali pa kuhifadhi. Simu, hela za kwenye simu ni hela za haraka haraka. Ninachokushauri mwaka huu, hakikisha una save fedha. Acha kuhonga hela wanawake, unahonga hela, unahonga, uko na huyu, uko na huyu, uko na huyu, unahonga tu hela, unahonga tu hela. Huwa hela haziji mara mbili. Unalewa, unafanya nini? Hela haziji mara mbili mwanangu. Hela zinakuja mara moja. Na zikija mara moja, kama haukuzihifadhi na kuzitunza, itakugharimu. Mwaka huu hebu kuwa mtu wa kuhifadhi. Biblia imemtaja mdudu mmoja anaitwa nungunungu. Anasema yani yeye anajiwekea chakula. Kwa hiyo ikifika wakati wa njaa, wakati wa shida, yeye tayari ameshajiwekea chakula. Kijana wangu, jiwekee chakula. Jua kusevu fedha. Unawezekana ni kijana una miaka 25, una 27, una 20 ngapi, unakaribia kuwa na mtu mwenye familia, lakini mpaka leo hakuna ulichohifadhi. Lakini unasema nitaoa mwaka ujao, miaka miwili ijayo. Sawa, utaoa miaka 2 ijayo, umehifadhi nini? Una kitu gani? Ninakushauri utapata hela nyingi sana mwaka huu, lakini nakushauri hifadhi fedha, uwe na sehemu ya kuweka akaunti ya akiba. Acha kulewa sana, unalewa, unalewa, yani unalewa. Ninakushauri mwaka huu ikiwezekana, badilisha maisha yako, mpe maisha yako Mungu, aanze kuyaendesha. Ukiwa na Mungu hutafanya vitu hivyo unavyovifanya. Leo una mwanamke huyu, kesho una mwanamke huyu, unahonga wewe ni mtu wa kutapanya mali kama yule mwanampotevu. Mwanampotevu alitapanya mali alizopewa na baba yake. Mungu anaenda kukupa fedha, usitapanye mali, utajikuta unakula na nguruwe. Utajikuta mwanangu unakula na nguruwe. So mwaka huu Mungu atenda, utaachiliwa na hela, utapata fedha, utakuwa na hela, lakini unahitaji kuwa na akiba na matumizi yako kuyaangalia, kipi usitumie, kipi utumie. Mimi nimekupa ushauri, maana mimi natoa ushauri kwa kila mtu, sio kwa watu tu waliokoka. Mimi ni mama wa vijana wote. Mungu akubariki sana kijana wangu.